Mara kadhaa kumeripotiwa mrundikano wa takataka mitaani na barabarani, huku wenye dhamana ya kazi hiyo wakitajwa kushindwa kutekeleza majukumu yao. Manispaa ya Ilala hapa jijini Dar es Salaam, eneo la Tabata Dampo, msongamano wa magari unasababishwa na mlima wa takataka uliooteshwa katikati ya barabara. Wakazi na wafanyabiashara wa eneo hili wanaona hii ni kero kubwa kwao.
Taka zinakusanywa hapa, magari yanapita, wanachukua takataka zinaondoka. Lakini kwa sasa imekuwa too much kwa sababu hizi takataka hapa zina zaidi ya wiki ya tatu hii. Taka zimejaa hapa, zimekuwa ni kero kwa wananchi. Watu wanazidi kuleta taka kila siku kwa sababu wameshaona tayari hapa ni kama vile dampo.
Leo wale wakandarasi wanapita huko mitaani wanatuambia tuchangishe hela, wachukua hela zetu kwa ajili ya kuja kutupa uchafu. Nendeni mkatupa uchafu barabarani, matokeo yake uchafu hauondoki. Hapa wenye nyumba hizi wana kila siku ni ugomvi, wataka kupigana na watu wakija kutupa uchafu hapa. Na wao serikali ndio hao wakandarasi wetu wanatupia uchafu hapa. Kwa hiyo serikali mama ilikalie macho sana jambo. Inawezekana serikali yenyewe kama serikali itoe tewe magari kwa ajili ya kutoa uchafu huo.
Kazi ya takataka wafanye serikali, sio wakandarasi, hawawezi. Kwanza hawana magari, kazi kuchukua kodi tu, afu wanashindwa kufanya kazi ya takataka. Mifereji yote michafu, watu wanaumwa hapa kila siku.
Nzi kama wote. Hatari, watu wanasema akitoka pale anaingia hapa tutapata kipindupindu. Na pale vikinyesha mvua tu, walafu amini watu wote hapa tunaugua. Tutaugua.
Uongozi wa serikali ya mtaa unasema nini juu ya adha hii?
Mimi ningeomba manispaa ya Ilala itupatie mkandarasi kwenye kata yetu anaiweza kufanya kazi ya uzoaji wa taka, kwa sababu tuliokuwa naye vifaa hana. Na hivi unavyoniona toka asubuhi nilikuwa nawasiliana na watu wa manispaa. Kuna jamaa anaitwa Pius, nilikuwa nampigia simu. Amu ya kwanza wiki ya jana alileta magari kama mawili lakini madogo. Kwa hiyo alizoa nusu nusu akabidi aziache. Sasa kawaida yetu sisi siku ya Jumamosi ndio siku ya watu kuweka taka ili gari zije zichukue.
Akizungumza kwa njia ya simu na mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Jumanne Shauri, akibainisha nia ya kusitisha mkataba na mkandarasi wa sasa baada ya kushindwa kutimiza wajibu wake.
Ni sawa, kulikuwa ni vikundi vya kijamii ambavyo vilikuwa vinahusika kuzoa hizo takataka. Sasa tumeona uwezo wao ni mdogo. Baada ya kuona hizo takataka wameziweka barabarani, tumeamua kuwaondoa hao na tumetangaza zabuni. Sasa hivi tutapata mkandarasi ambaye atazoa. Lakini magari ya manispaa yapo, magari mawili, kompakta mbili zitakuja kuzoa hayo matakataka leo kuanzia leo usiku.
Taka katika barabara hii imeelezwa kuwepo kwa zaidi ya wiki tatu bila kuondolewa. Mimi ni Evans Mhando wa TBC.